Hii holiday bwana imekuwa ngumu. Assignment tumepewa kibao. Mai tumepewa hesabu, tumepewa Kiswahili, Kiingereza, karibu zote pia chemistry. Lakini hesabu nimefanya. Hesabu nakumbuka mwalimu alienda pale kwa ubao akachora sijui ilikuwa ni x times x plus y all over q, akasema find for x. Hiyo sina x ilikuwa pale kwa ubao, nikawaambia ndio hiyo. So hapo ilikuwa sawa. Lakini sasa Kiswahili ndio imekuwa ngumu. Hapa naona kumeandikwa, mwalimu ameniandika kwa kitabu, ameniandikia taja misimu tano yenye unaijua. Na kwani misimu ni kaa nani? Lakini misimu si unajua baada ya misimu simu ziko huku nyingi. Kuna Minokia, unajua ni Kiswahili sio sitasema ni Nokia. So nikasoma kuna Minokia, kuna Mitecno, kuna Motorola, ingine ile ingine nimesahau. Kuna Miaetero. Na kuna simu kengine kalikuja, ni kafe lakini kazuri. Hata sijui kanaita Bimontero, Bimontero, inaitwa Bimontero. Lakini mwalimu asiataelewa pia hapo ni Montero ndio nasemea Bimontero. Hiyo iko sawa. Lakini sawa. Wacha mimi nitaandika hizi sijui tano, nimeandika ngapi? Nimeandika nne. Hizo zinafaa. Mimi hizi ndizo napelekea mwalimu. Mimi akiniambia sijui I face the inaitwa consequences ama inaitwa consequences. Ataniambia kama nimekuwa msiri wa Biblia. Musa wa Biblia ndiye aliambiwa utaface the consequences kwa sababu alipaswa ili ilikuwa inaitwa the Ten Commandments. So mimi sio Musa. Musa kuna mwanafunzi baadaye anaitwa Musa kwa class. Ndio akaambiwa face the consequences. Na hapo acha nikumbuke niandike jina yangu ili asisahau. Mimi ni Clifford Munene aka clifkingz Comedy Kenya. Sinokumbuka kusubscribe hapo tu ukipitia tu. Unaona hapo wa kengele finya hapo tap kali. Unajua kata dia lakini utakuwa umefanya kitu cha maana. Alafu kumbuka ushare na subscribe. Thank you.